Wewe jamani, amka. Ka uchoki tu kulala.
Umemaliza kufagia au bado?
Sio kufagia tu. Nimefagia, nimeosha vyombo, nimedeki, nimekufulia na ulivyokuwa mchafu umerundika ndo.
Hmm?
Amka unisindikize.
Haya sawa. Sasa sikusindikizi mpaka nyumbani kwenu, maana pale kwenu kako mkorofi labda.
Kakaangu atakuwa sasa hivi japokuwa atakuwa ananitafuta, atakuwa katoka kwenda kwenye mishemishe zake. Kwa hiyo hapo ananisindikiza mpaka nyumbani.
Ah, haya sawa. Nyanyuka. Fungua mlango nenda. Nakukuta hapo nje.
Unikute nje vipi tutoke wote humu ndani?
Hausikii? Haya. Fungua mlango. Na umevunja mpaka na mfagio. Nakukuta nje. Sasa mbona umeacha waini yangu? Nimeona hivi nikuletee mlangoni kwenu usisimame. Nimeona niishie hapa hapa kwenye fence.
Umeanza. Kinachokuogopesha kule kitu gani? Mbona muda huo ulinipiga na umefika mpaka kule umekuja kuni tena leta love love love. Ulikuwa uogopi?
Alafu ukiwawezana una mdomo wewe, nitaweka glasi chini tuanze kupigana hapa hapa. Alafu mimi siogope popote, mimi na yeye tuna.
Tena jichanganye tena leo upo kwetu, yani upo kwetu, jichanganye, yani jichanganye. Kwanza kuna hayo mawili, nikupige au nikuitie mwizi. Si upo kwetu?
Sasa mimi rafiki yako. Chukua soda yako.
Rafiki kwenye auna na ulimbukeni wako.
Chukua.
Tumetembea kwa barabara kuta tunazurura. Hapo zimeingia bakteria kibao, vumbi kibao. Alafu unanipa mimi ni umwe. Una mwenyewe.
Sasa unajishaua eti kwenye hakuna.
Sio najishaua, kwani unanionaje?
Eh.
Basi tuende na wewe hata ufike na sisi ndani kwetu upate surprise hata kidogo, na mimi nikupe surprise.
Ah, we uniwezi. Unataka unilipe mimi?
Nakulipa, kwa nini shida?
Ah, we.
Eh, kwani sina huo uwezo?
Kwa hela gani? Kwa hela gani?
Sawa, sina hela lakini kakaangu ananipa. Kwani unamwonaje kakaangu? Siteseki, sihangaiki kwa kitu chochote. Ninachotaka kakaangu ananipa.
Sasa chukua hii hapa soda. Eti soda. Yaani umeona waini nimeelewesha mpaka nasema soda. Chukua hii hapa waini. Kunywa.
Sinywi, wewe ulinifukuza kwa kwanza imeingia hapo vumbi kibao toka tunatoka huko kwa. Hata si.
Unaendelea kati yangu mimi na ile bifu halijaisha. Umekataa kunywa waini yangu?
He? Na nitamwambia kakaangu, nitamwambia. Yaani nakwambia hivi nitamwambia. Tena nakwambia ulikuja hadi nyumbani, ulikuja.
Wewe ulikuwa wapi?
Kaka nilikuwa tu hapo hivi karibu jamani. Nilikuwa tu hapo nje hivi.
Au ulitoka tena?
Sasa mimi nitatoka niende wapi?
Mbona nguo umebadilisha?
Kaka mimi ni mtoto wa kike. Kwa nataka nivae na lile na nishakwambia nimetoka kupigwa nimechafuka vumbi. Kwa nataka nikae vile vile.
Afu nilivyokuwa nimelala nisikia kelele kelele hapo. Ulikuwa unalumbana na nani nje?
Mbu tu hapo.
Mbu.
Yaani unajua sasa hivi nimechanganyikiwa. Yaani nina mambo mengi. Kuna mtu alikuwa tu anaomba omba hapo maembe hivi nimemchumia tu nimempa.
Afu unavyoonekana kabisa uko sawa. Au bado upo na Kidi huyu?
Kaka mimi nipo.
Kidi bado anakuchanganya.
Ah, Sakidi yule rafiki yangu tu, mbona tushamaliza toka alivyonipiga mimi na urafiki na yeye basi.
Umeshapika?
Mpaka sasa hivi mabega yananiuma yani.
Hebu simama. Yanakoma vipi?
Ili ula huko. Emli nyooshe kwanza.
Kaa yani ndio barabarani jamani. Uoe. Yaani hutaki kuoa. Ungeoa hizo tabu zote zingeisha.
Oya, hebu acha.
Sasa wewe unalalamika hivyo na mimi. Njoo kwanza nikuulize kitu. Basi matembele unakula?
Matembele? Sasa ile matembele mi mbuzi.
Ah, usijitie uzungu na yeye si mboga ya majani kama mboga nyingine chainizi, figi. Wewe unashindwa kula ya ulagi.
Fumba macho. Kama ilivyo ada. Mimi ni mtu wa surprise.
Yaani umeanza mambo yako ya ajabu ajabu na surprise zako zenyewe hata sizielewagi.
Fumbua macho.
Tena wakupewa jani la tembele. Haya.
Asa, kwani zawadi si chochote tu? Chukua bana, chukua. Basi kama hivyo mimi sitaki urafiki nawe kama hivyo mimi nakusula sula.
Basi. Sasa mbona unanipa wima wima hata magoti unipigii?
Ah, nipige magoti?
We nawe, yani ujue hata mapenzi, yani ujue, yani kila kitu ufundishwe, yani sijui wa wapi. Sasa ndo kimya kimya hata uongei. Na sijui mchepuko gani huyo anakupigia saizi mapema.
Nimeondoka na simu ya watu.
Na tushakuzoeaga na wewe, okota okota.
Ah. Nimeondoka na simu ya watu kweli tena. Hii simu ilikuwa ni ya Swahaba, aliniachia jana chaji. Sasa nimebeba nimekuja nayo mpaka huku.
Ah, bana huyo achana naye. Vipi sasa hili tembele? Kwanza nipe hiyo ua.
Shika.
Hey, magoti tena upigi kisa umepigiwa simu sijui na nani, naona umesoma soma vimeseji hapo. Tayari ushachanganyikiwa, una haraka haraka ya kuondoka.
Unachukua huo au mimi niondoke?
Siwezi nikachukua umesimama bwana. Hapo ndio maana nakupendaga.
Kwa hiyo sasa tuondoke, sasa tunafanya nini kwenye shamba la watu?
Tuchume tukapike na wewe.
We. Hivi unamjua mzee wa ile shamba? Mtu aliyekufa mara ya mwisho hapa inasemekana alikutwa kaota matembele kwenye mdomo wake.
Sasa unaogopa uchawi?
Ah, we tuondoke ba.
Bwana tuondoke vipi na wewe mtu chume haraka haraka tuondoke?
Hii
Haikuishia tu kuwa marafiki, bali ni marafiki ambao tulikuwa tumeshibana. Nilimpenda jinsi alivyo, lakini pia yeye alinipenda jinsi nilivyo. Nafsi zetu ndo ziliongea zaidi kuliko mioyo yetu. Tulipendana sana, mpenzi mtazamaji.
Lakini kuna siku nafsi zote mbili ziliamua kukutana vyema na kuambiana yale yalikuwa ya moyoni.
Unisikilize kwa makini. Usione nimeacha kazi zangu, nimekutoa huko, nimekutafuta huko mpaka nimekuleta hapa. Yaani unisikilize kwa makini, tena ikukae akilini vizuri tu, tena ikuingie. Manake wewe hivyo umejipendua akili moja umeitoa. Unisikilize. Mimi sitaki kugombana na kakaangu. Unavyoniona hivi, nimevaa nguo nyingi nyingi hivi kwa sababu ya kakaangu. Yaani sasa hivi sitaki kabisa nigombane na kakaangu. Kakaangu anataka niwe mtoto mzuri, mstaarabu na ninayejistiri. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ukiniona unipitie kushoto.
Hem, njoo hapa kwanza. Sasa mbona leo umekuwa hivi? Nini shida?
Kwani nimekuwaje?
Yaani umekuwa mkali tu.
Tatizo wewe ni mambo yako unayoyafanya. Yaani wewe umetoka hapa umeenda kumwambia kakaangu kwamba eti wewe mdogo wako mcharuko, mdogo wako hajatulia, huo mtaa wote wanamjua kwa ucharuko. Hiyo mimi ndio imenikwaza. Yaani imenikwaza kabisa na sijapenda hiyo tabia yako, sijapenda. Kwa sababu mimi na wewe tumepiga mishe nyingi, tumefanya vitu vingi. Alafu leo unaenda kunichomea kwa blaza wangu.
Basi nisamehe.
Hakuna cha kukusamehe. Kwa nini wewe umefanya yale yote? Yaani wewe umefanya yale yote, dhumuni yako lilikuwa ni nini? Mimi nipigwe na kakaangu kama ulivyonipiga?
Basi yaishe.
Kama ulikumbuka ile eneo?
Yaishe, nalikumbuka vizuri tu.
Ulinipiga ile siku hapo, ulinifinya kweli kweli.
Na nimevaa nguo hizi hizi.
Ndio, sasa mimi nimevaa vile, nimeongeza tu kuna t-shirt na huku chini kuna hiyo hapo kanga.
Sawa. Sema kitu basi.
Mimi usinione vile mkali. Mimi nakupenda.
Sikuwa kukwambia kwa sababu muda ulikuwa sio sahihi. Muda sahihi ni huu, nimeona nikwambie tu.
Kwa bila mimi kukwambia, ungeniambia muda gani?
Wakati mwingine.
Wakati gani?
Okay.
Wewe sema unipendi, ni wewe unipendi, mimi ndo ninayekupenda, wewe unipendi.
Love. Hem, sikia nikwambie kitu. Mimi hapa ngoja nikajiandae. Kwa wewe ulioniambia yanatosha. Mimi nitakuja kwenu baadaye saa mbili mbili. Sawa?
Sawa, mimi unioe tukae wote wawili tutulie na hivi tunavyopendana. Mimi na tunajuana wenyewe.
Ah, basi poa, hamna shida. Mimi nitakuja. Basi sawa, mimi ngoja nikajiandae afu nitakuja kwenu.
Eh, ndio leo leo.
Leo leo. Ili jua la saa 12.
Eh.
Saa 2 tu niko pale.
Basi ngoja na mimi nikaandae msosi mzuri utakaoupenda. Ni bonge la surprise.
Sawa, hamna shida.
Aya, bye.
Nitakuja na nguo hizi hizi.
Sawa. Ubadilishe na wewe. Kaa ni hata toa kukalili jamani, ukweni ndio unakuja hivi.
Basi nitakuja na nguo zingine.
Ah.
Haya, bye.
Bye. Basi unibusu.
Njoo.
Bye. Bye.
Haya. Narudi kwako. Kwa funzo hili dogo tu la hii series yetu fupi, short film yetu fupi, ingekuwa wewe ungefanyaje? Usikose sehemu ijayo. Usisahau kusubscribe. Bye bye.